Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuendelea na fatwa ya pili ama swali la pili kulingana na hukumu mbalimbali zinazohusiana na damu ya hedhi kwa mwanamke na pamoja na sala. Vipi anaweza kufahamu mambo haya na tamsaidia katika utekelezaji wa ibada yake ya sala? Swali la pili anauliza, mata yuaddu damu al-aswadu haidhan fatatruku lahu Zubaidatu sala. Naam, tukisema Zubaida nafikiri nimeshawaambia tangu mwanzo ni muulizaji. Anauliza wakati gani damu nyeusi huhesabiwa kuwa ni hedhi na mwanamke ataacha sala kwa damu hiyo? Wakati gani damu nyeusi itahesabiwa kuwa ni hedhi, kwamba itachukuliwa ni moja ya damu ya hedhi na mwanamke ataacha sala kwa damu hiyo? Anasema jawabu, la yujadu damu aswadun, hakuna damu nyeusi. Wa innama yujadu damun qanin, lakini hakika ipo damu nyekundu sana inayokaribia kuwa weusi. Qanin dharibu ila sawadi, ipo damu nyekundu sana ambayo inafanana na nyeusi. Ala wa huwa damu lhaidhi ma baqiyat sifati, na hiyo ndio damu ya hedhi ikiwa pamoja na sifa zingine. Kwa hiyo hapa anataka kuelekeza wanawake kwamba ile dhana ya kwamba damu ya hedhi ni nyeusi, hiyo sio dhana sahihi. Dhana ni kwamba damu ya hedhi ni nyekundu sana, qanin, nyekundu sana ambayo inafanana na nyeusi. Sasa ikiwa damu ina sifa hiyo, halafu ina sifa zingine za damu ya hedhi ambazo zitatajwa huku mbele, basi hiyo utasema ni damu ya hedhi. Kwa hiyo nyekundu sana, si nyeusi. Kuna faida anasema, walaalla baadhi nisai yakhtalitu alaiha al-amru fatusamma al-qudrata daman, na inawezekana baadhi ya wanawake mambo yakawachanganya wakaita kitu kingine kuwa ni damu na si damu. Kuna kitu kinaitwa al-qudra. Al-qudra ni maji yanamtoka mwanamke, si damu, lakini sifa yake antakuna kalmai al-aswadi au kahathalati al-qahwa. Qudra inakuwa kama maji meusi au yale mabaki ya kahawa. Kahawa ukishakunywa yale machicha ya chini yale meusi, rangi kama ile. Kuna maji yanamtoka mwanamke katika hali kama ile. Sasa yale mwanamke asije akachanganya akaja akasema hii ni damu, la, kwa sababu ashaweka akili kichwani kwamba damu ya hedhi ni nyeusi. Kwa hiyo anaweza akajikuta yale maji ambayo yanatoka maji meusi yanafanana na weusi au kama yale mabaki ya kahawa, akasema hivyo katika hedhi na akajikuta anaacha hukumu za sala na kadhalika. Natakiwa mwanamke aifahamu hedhi ni damu nyekundu sana inayofanana na weusi na si damu nyeusi kama ilivyo. Na hii inatofautiana baina ya mwanamke na mwanamke mwingine. Na hapa ni wajibu mwanamke aifahamu damu yake, asikae analinganisha damu yake na damu ya mwanamke mwingine. Haya ni mambo ya kimaumbile, kila mtu anayo maumbile yake. Kwa hivyo ajue damu yangu mimi ni hii. Mwanamke badala ya kuchukua muda na kufuatilia mambo ya magazeti, mambo ya season na kadhalika, ni bora achukue muda kuifahamu damu yake ili hukumu mbalimbali zinazokuja katika sheria aweze kutofautisha. Kwa sababu kama haya maji meusi yanayotoka, mwanamke anaweza kadhani ni damu, kwa sababu yeye anaufahamu kichwani kwake kwamba damu ya hedhi ni nyeusi, kumbe si damu ya hedhi. Damu ya hedhi ni nyekundu sana, inafanana na nyeusi. Alafu kuna sifa zingine zinakuja, ina harufu kali, inatoka yenyewe na hivi. Zitatajwa baadaye hizi sifa zingine kutokana na maswali yanavyoulizwa, lakini ninachotaka kusema hapa, hakuna damu nyeusi. Ukiweka akili hii katika mawazo yako ni kwamba utakuja kuchukua hii al-qudra, haya maji meusi ambayo yanafanana kama maji meusi au kama kahawa ile inayobakia mabaki yake, uje useme kwamba ni nini? Ni hedhi. Alafu uache kusali, uache kufunga, na uache kusoma Qur'an na kadhalika. Matokeo yake unaingia katika makosa, kumbe ilitakiwa ufunge na usali na kadhalika.
Hakuna damu nyeusi katika hedhi. Damu iliyopo ni nyekundu sana inayofanana na weusi, na kuna maji mengine yapo meusi yanamtoka mwanamke inaitwa alkudra, na haya si hedhi, na yanatofautiana kati ya mwanamke na mwanamke mwingine. Kila mwanamke anawajibika kufuatilia damu yake, asipime damu yake na damu ya mtu mwingine. Haya inatosha insha Allah. Tuendelea jawabu la tatu. Allah alipeni khairi, jazakumullah.